Kituo cha radio cha hapa Dar es Salaam cha East Africa, yani East Africa Radio, leo Jumatatu kimemzawadia mtangazaji wake maarufu kabisa wa kipindi cha Planet Bongo ambaye ni Abdallah Ambua ama Dullah Planet, Dullah Ambua, gari jipya aina ya Mercedes-Benz kutokana na kuitumikia stesheni hiyo kwa kipindi cha miaka 12 pasipo kwenda sehemu yoyote. Kama ambavyo unafahamu historia ya Dullah ni kwamba alipatikana katika shindano ambalo lilifanyika miaka kama 12 iliyopita kumsaka mrithi wa mtangazaji wa kipindi cha Planet Bongo kwenye TV na vile vile kwenye radio. Hivyo ndivyo ambavyo Dullah aliingia pale katika washiriki 700 ambao walishiriki pale, yeye akawa mshindi na kushika usukani na kushika vikoba ambavyo viliachwa na Salama Jabri ambaye alikuwa anaendesha show hiyo. Kwa hiyo kuanzia hapo Dullah hajawahi kuondoka kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye anastahili kikweli kuweza kupata zawadi hiyo, kupewa motivation kama hiyo. Na leo amekabidhiwa Mercedes-Benz nyeusi mpya kabisa. Kuonesha shukrani hiyo, Dullah ameshare picha hii katika akaunti yake ya Instagram na kusema, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake kila leo. Shukrani za dhati ziende kwa ofisi yangu na eneo langu la kujidai East Africa Radio. Kwa hili bila shaka nastahili zawadi hii. Nimehudumu kwa miaka 12 sasa. Kwa miaka yote hiyo nimeona vijana wenzangu niliokuwa nikifanya nao kazi wakiondoka na kuniacha, ila niliamini East Africa Radio ni sehemu sahihi ya mimi kuwepo. Walinitoa mtaani na wewe ukanipigia kura mwaka 2008. Leo nasimama mbele yako kama rais wa Bongo Flava, nawe pia nakuomba simama nami kwenye safari hii ya kuitetea Bongo Flava. Hashtag kimeitika 2020, hashtag hamna namna. Kama ambavyo Dullah umemsikia amesema, vijana wengi, watangazaji wengi wamemkuta na wameondoka kwenda kupata michongo mingine kwenye stations zingine, lakini yeye mpaka leo bado yupo akiendelea kuitumikia East Africa Radio. Kiukweli, kwa matukio ya watangazaji kuhama hivi karibuni, kulikuwa kuna sababu zote za redio zingine kutoa ofa kwa Dullah waweze kumchukua kwa sababu ni mtangazaji mzuri sana. Kuona kwamba station yake imeweza kumjali kwa hiki ambacho wamekifanya ni kitu ambacho kwa asilimia kubwa kinamfanya awe loyal zaidi, awe mwaminifu zaidi katika station yake, asiweze kukubali ofa nyingine kutoka katika radio zinazomtaka. Ni kitu kizuri sana East Africa Radio amekifanya kuonesha kwamba wanamthamini na kumpa zawadi hii kama shukurani kwa kile ambacho amekifanya so far tangu ajiunge na station hiyo. Hongera sana kwa Dullah kwa zawadi hii, unastahili kiukweli. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.